A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fablugh bi al-mahall alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu kutokana na vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndo maana maulama walipokuja kumzungumzia mwanadamu na kumuarifisha walisema al-insanu huwa dhalika al-majhul, kwamba mwanadamu ni yule asiyefahamika, ni kitu kisichofahamika. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe tofauti na viumbe vingine, na akawa ana lengo kuu, lengo ambalo lilifanya awepo hapa duniani. Mwenyezi Mungu akamteua mwanadamu na kumfanya ndiyo kiumbe wa pekee, kiumbe ambaye amedhalilishiwa vyote katika ulimwengu ili aweze kufikia lengo lake. Akatukuzwa, akapewa sharafu na izza, lakini sharafu yake itabaki kuwepo ikiwa atatumia akili yake kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha mtambua kumuabudu Mwenyezi Mungu Subhana, na baada ya kumwabudu kuweza kufika katika lengo kubwa. Na lengo lenyewe mara nyingi tunalisema kwa umuhimu wake, ya kwamba kufikia mahala akawa ni mkamilifu, kufikia mahala akawa yupo karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufikia mahala akawa chochote anachokifanya anakinasibisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kuyayuka katika tauhid na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiyayuka akajikurubisha na Mwenyezi Mungu, akawa na ikhlas, anafikia mahala panaitwa ni an-nuskhatul jamia lihaqaiqil mulki wal malakut. Tukasema ya kwamba mwanadamu amepewa neema kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uendelevu wa neema hizo ni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kanuni ya kuzidishiwa neema siku zote ni bishukuri tadumu ni'am. Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neema zinadumu, bali zinaongezeka, kama ambavyo mara nyingi tunasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Katika nguvu na neema kubwa kwa mwanadamu ni ile inaitwa alquwwatu ash-shahawiyya, ni ile nguvu ya matamanio, nguvu ambayo inamtuma mwanadamu na kumfanya atafute chakula, nguvu ambayo inamsukuma mwanadamu katika kutafuta pea yake au mshirika katika maisha. Yote haya yanaletwa na alquwwatu ash-shahawiyya, nguvu ya matamanio. Alquwwatu ash-shahawiyya, nguvu ya matamanio ndiyo inayohifadhi uwepo wa mwanadamu. Yani lau kama si nguvu ya matamanio, wanadamu wasingezaliana. Kwa hivyo waliokufa ndo lao limepita, hawatokuwa na kizazi baada ya hapo. Bali zaidi ya hivyo, lau kama si nguvu ya matamanio, Mtume Adam ala nabiyina wa alihi wa alayhi salam asingeweza kumtafuta mama yetu Hawa alayha salam. Kwa hivyo lau asingemtafuta Hawa, sisi tusingezaliwa na wala tusinge kuwepo, kutokana na neema kubwa ya alquwwatu shahwiya, nguvu ya matamanio. Ndipo pale tukawa tunafanya kazi kwa bidii. Kwa nini? Ili tuweze kuendelea kuishi, kwa sababu bila kula hatuwezi kuishi, na tunakula ili tuhifadhi mwili, na tunahifadhi mwili kama ala na kitu ambacho ndani yake panakamilika roho ya mwanadamu. Kwa hivyo tunafanya hii wasila, tunatumia njia hii ya mwili ili kufikia lengo kubwa, nalo ni kuikamilisha nafsi inayoishi katika mwili. Kwa hivyo bila ya nguvu ya alquwa shahwiya, mwanadamu hawezi kuhifadhi mwili wake, na asipohifadhi mwili wake hawezi kuishi, na asipoweza kuishi lengo lake alitokamilika, atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Na tukanukuu maneno siku zote ya maulama wanayosema kwamba al-aqlu salimu fil jismi salimi. Ni kwa nini akili nzuri iwe katika mwili mzuri, mwili salama? Ni kwa sababu mwili ni alatu tahsili kamali nafsi, ni ala, ni kitu, ni chombo ambacho ndani yake au chombo ambacho kinasaidia katika kukamilika nafsi. Nafsi ili iweze kukamilika ni sharti iwepo katika mwili, ikitoka katika mwili haiwezi kukamilika. Alquwwatu shahwiya, nguvu ya matamanio. Nguvu hii ndiyo inayotufanya sisi tutafute chakula na sisi tutafute vile vile pea ambazo tunaishi nazo katika maisha yetu ili kuendeleza uwepo wa mwanadamu na ili vile vile kuweza kukamilika. Alquwwatu ashahwiya. Mwanadamu anapotumia nguvu ya matamanio vizuri na akaiweka nguvu hii mahala panapostahiki, anaweza kuvuna kitu kinaitwa ni al-iffa. Al-iffa ni kule mtu kuyaweka matamanio yake na kuyafanya yaweze kutii maamrisho ya akili yake na kuweza kuyafanya yale ambayo yanaamrishwa na akili na kuyaacha yale ambayo yanakatazwa na akili. Al-iffa. Tukitizama katika jamii tunayoishi, tunagundua ya kwamba wengi katika watu wanajamii wa leo wameshindwa kutumia nguvu ya matamanio yao kama inavyotakikana kama wanadamu, na ndio maana tunakuta balaa nyingi katika jamii, misukosuko mikubwa katika jamii, matatizo mengi katika jamii, yote yanasababishwa na wanadamu ambao wamekataa kudhalilisha nguvu ya matamanio waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuwa na al-iffa. Al-iffa maana yake ni mtu kujizoesha na kufanya matamanio yake yaweze kutii amri za akili yake, anapata al-iffa.
anakuwa ni mwanadamu, anatofautiana na mnyama. Lakini nguvu ya matamanio ikiachwa na sheitan akaweza kuingia na kuitawala, mara nyingi mtu anaingia katika asharahu. Asharahu maana yake ni uroho, anakuwa ni mroho wa tumbo na ni mroho wa tupu, na mtakuta maradhi haya katika jamii yamezidi na ni makubwa. Ndo maana maradhi makubwa na mabaya na tabia mbovu ya alkhiana, watu kuwa na khiana katika ndoa, yote haya yanasababishwa na watu kutokutii amri za akili zao katika alquwatu ashahawia, nguvu ya matamanio. Na hatari ya khiana katika jamii na kutokuwa katika mstari aliyouchora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasara yake ni watu kupata laana. Na maana ya kupata laana ni watu kuwa hawapati kile wanachokikusudia. Ala sabili almithal, ikiwa mtu ni muhsinun au muhsina, mtu aliyooa ana familia yake, alafu akawa hajatumia vizuri alquwa shahawiya, kwa maana ya kwamba hajaifanya nguvu yake ya matamanio kutii amri za akili, akaweza kutoka nje ya ndoa, akaweza kuzini nje na kumfanyia mwenzake khiana, katika adhabu kubwa na laana kubwa atakayoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu kuondoa nazaa Allahu alhalawata min farjiha, Mwenyezi Mungu atatoa alhalawa, kile kinachohitajika kupatikana kitatolewa katika tupu. Kwa hivyo hatohisi kile ambacho atakihisi kule katika ushetani. Mtu anakuwa anaabudu tumbo lake na anaabudu vile vile tupu yake. Na ndo maana Amirul Mu'minin wa Sayyidul Ghurr wa Qaidul Ghurr al-Muhajjalin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akazungumza ya kwamba ikiwa mtu hamu yake na lengo lake ni kufikiria kile kinachoingia katika tumbo lake, thamani yake na heshima yake itakuwa ni mfano wa kile kinachotoka katika tupu yake. Kwa hivyo Amirul Mu'minin anatutaka sisi tuwe ni watu wenye al-ahlamu al-khatira, tuwe ni watu wenye ndoto za mbali, ndoto kubwa adhim, tuwe na ndoto ambazo zitatupeleka mbali na tuweze kuzifanyia mikakati sasa hivi. Lakini ikiwa mtu atakuwa anapelekwa na alquwa ashahawiya, akawa anafikiria tumbo tu au anafikiria alfarj, sisi ni wanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatupatia neema hizi, lakini ni neema zilizokuwa na mipaka, na mipaka yake ni kule tutakapozidhalilisha na kuzifanya zichukue maamrisho ya akili. Lakini tukiziachia tutakuwa na uroho wa tumbo na uroho wa tupu, na tutakuwa ni wagonjwa wa kinafsi, na tutakuwa tumetoka katika njia ya uwanadamu. Lakini vile vile nguvu hii ya alquwa shahwiya isipotumika inakuwa katika alkhumud. Alkhumud ni kuto kuitumia nguvu ya matamanio kabisa, na mtu akaweza kuwa ni baridi. Na ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba la rahbaniyata fil Islam, hakuna urahbania katika Uislamu. Rahbania Ni kule mtu kuwa na zuhud katika masala ya kuoa, kujinyima kuoa kwa kudhani kwamba huko ndiko uchamungu aliye juu. Mtu kujinyima kuoa bila ya sababu ni kukufuru kwa neema kubwa, neema ya matamanio tulipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukikufuru neema hii, basi kitakachofuatia ni inna adhabi la shadid. Mtu akaweza kuwa na alkhumud, akaweza kuwa ni baridi. Kwa hivyo Uislamu ukachukua kigezo cha uchamungu ni mtu kuwa baina al-amraini, kuwa kati na kati, huo ndo uchamungu. Na hata zuhudi tunayoisikia azuhud, kuipa nyongo dunia, si kwamba usiwe na maisha mazuri, usiwe na nyumba nzuri kubwa, usiwe labda na kipando kizuri, la. Azuhud maana yake ni mtu kutokumilikiwa na mali alizokuwa nazo, na zuhudi maana yake ni mtu kuzimiliki mali alizokuwa nazo na wala si kumilikiwa na zile mali, kwa maana ya kwamba hapelekwi na mali bali anazikontrol mali. Hii ndio zuhudi. Kwa hiyo hakuna zuhud katika kuoa, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kwa kumtambua ya kwamba ndiyo mcha Mungu wa mwanzo, mtukufu wa mwanzo, mbora wa mwanzo, mkamilifu wa mwanzo, akatufundisha ya kwamba ili tuweze kuwa ni wanadamu na tuweze kufikia ukamilifu ni lazima tuoe. Na kuoa maana yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema kubwa ya alquwwatu ashahawia, nguvu ya matamanio. Kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba mwanadamu ana ulimwengu wa ndani na kupenda kukanasibishwa na al-umur al-ma'nawiyya, mambo ya kimaana. Akaweza mwanadamu kutoa nje jambo hili, ule upendo aliokuwa nao kwa mtu fulani, akaweza kuudhihirisha nje kwa mambo mengi. Ala sabili almithal, kwa mfano, mwanadamu au mume katika nyumba akaweza kudhihirisha upendo wake kwa mke wake kwa kumbebea zawadi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akasisitiza na kukokoteza masala ya kupeana zawadi, kwa sababu ni masala yenye kupelekea kuwepo upendo wa kweli katika jamii, kwa kuzingatia kwamba jamii kubwa hujengwa na jamii ndogo ndogo. Kwa hivyo zikiwa jamii ndogo ndogo zina upendo, pakiwa pana upendo katika familia, upendo huu utaendelea mpaka katika jamii. Kwa hivyo ikawa zawadi ni moja ya vitu vinavyopelekea kuwepo na upendo baina ya mume na mke, pakawepo na upendo katika familia, na familia nyingi zitakapoungana tutapata kitu kinaitwa jamii. Mtume sallallahu alayhi wa ali akasema ya kwamba tahadu tahabu, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Pakasisitizwa masala ya zawadi baina ya mume na mke. Kwa hivyo kule mtu kutoa upendo wake ndani na kuleta nje panahitajia njia, lakini moja ya njia ya kuonyesha upendo wa watu ni pale watakapokuwa wanapeana zawadi. Alquwwatu ashahwiya, nguvu ya matamanio. Nguvu hii ni lazima itumike vizuri, kwa maana ya kwamba idhalilishwe na kufanywa iweze kuchukua maamrisho ya Ya akili, ili mtu aweze kuwa na al-iffa. Lakini akitoka nje ya mstari akawa na ashara, akawa na uroho, akatoka nje ya mstari akawa na alkhumud, akaweza kuwa vile vile ni mgonjwa baridi, atakuwa amekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.